Hatua yao waliotarajia itawapa utajiri kupitia uchimbaji wa dhahabu ilisalia kuwa ya maafa kwa wakazi wa eneo la Nyahera linalopakana na Karachuonyo na Oyugis. Maiti yao ilitolewa baada ya muda wa saa 1 na waokoaji waliofika mahali hapo kutoka jijini Kisumu kufuatia ukosefu wa vifaa vya uokoaji, hatua iliyochukua muda wa masaa 12. Hali ya simanzi iligubika familia waliofika kutazama miili ya jamaa zao.
So I had a message on the way that the son of my brother died. So I felt very hard.
Wawili kati yao ni Wakenya na mmoja ni raia mzungu anayetoka nchi ya kigeni ya Zimbabwe na ni mfanyibiashara aliye na kampuni ya kutoa madini, na alipofika pomoni mwa shimo hilo aliteleza na kuanguka ndani ya shimo hilo. Nia yake ya usamaria wema ya kuwaokoa wale waliokuwa tayari wamekwisha potea ikasalia kuwa kifo chake.
Jamaa akakwama pale na mwenzake mmoja akatoka nje kuenda kumsaidia pale, yeye pia akakosa kupumzika vizuri, akaangukia generator hapo hapo.
Dennis Owuor aliyefariki ni mekanika na alikuwa akisaka hela zaidi za kukidhi mahitaji ya familia yake baada ya kupata mtoto hivi majuzi tu.
Vile alikuwa hana namna ya kuacha yule akiwa mgonjwa nyumbani, alikuwa anajitafutia hela.
Chanzo cha kifo chao yamkini ni ukosefu wa hewa na jenereta waliokuwa wakitumia kutoa maji ndani ya shimo hilo ilipopata hitilafu ya kimitambo.
Tuliona ni kubaya kwenda pale, sasa tukakataa kuingia pale.
Shimo hilo ilikuwa la mita 40. Maiti zao zilipelekwa hospitali kuu ya wilaya ya Rachuonyo. Zipora Karani, KTN Leo.